Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu amesema ongezeko la mashambulizi dhidi ya uhuru wa dini barani Afrika unavuruga misingi ya jamii na kuhatarisha utangamano wa jamii unaohitajika. Mwilu amesisitiza mataifa mengine yana jukumu la kutunga sera katika kuendeleza uhuru wa kidini na kuhusisha mahakama kushughulikia migogoro ya kidini. Amesema mashambulizi ya dini huchangia mataifa mengi kukosa amani. Mwilu amesema hayo katika mkutano wa kwanza wa kimataifa kuhusu uhuru wa kidini barani Afrika hapa jijini Nairobi.
Part in that cause. It's a commitment.
Meet you. We're so grateful. Thank you.
Noble quality, but a kind of determined.
We are witnessing an alarming rise in incidents of religious persecution, restrictions on religious expression, violent extremism, and intolerance. These violations are not just attacks on individual freedoms, they strike at the very fabric of our societies and threaten the social cohesion essential for sustainable peace and development.
When there is unity, peace will continue to reign. Wherever we see ourselves, let's just have it in mind that we are serving God.